Shirika la umeme nchini TANESCO mkoani Ruvuma limedhamiria kuwaunganishia huduma ya umeme wananchi wote wenye uhitaji katika jimbo la Peramiho. Akijibu maombi mbalimbali ya kuingiziwa umeme watu wasiojiweza kaya maskini ambao wanahudumiwa na TASAF katika mkutano wa kusikiliza na kutatua kero za umeme, Alan Njilo, afisa mahusiano ya wateja wa shirika la TANESCO mkoani Ruvuma, alikuwa na haya ya kusema.
Sita huo ni unaitwa umeme tayari. Umeme tayari ule hauna haja ya kufanya wiring, na sisi tumelenga mahususi, tutawapelekea wateja wetu wote ambao wanahudumiwa na TASAF huo 36,000. Ni tunakuja tunakuwekea kifaa kinaitwa umeme tayari, ambacho kile kifaa kina taa pale, kina sehemu ya kuchajia umeme, kuna sehemu ya kuchajia simu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa hauna sababu tena ya kufanya wiring. Kwa hiyo sisi ukishalipa 36,000 TANESCO, tunakuja tunakufungia kile kifaa, alafu na tunakuwashia umeme. Hawataweza kuzimudu, kwa hiyo tutawaletea hicho kifaa. Watalipia tu kupitia control number. Siku tunakuja kuwafungia umeme, tunapelekea na hicho kifaa. Na tumesikiliza kero mbalimbali za wateja wetu wa Peramiho, na kesho tutakuwa Litoro. Hapa tumesikiliza mambo mbalimbali, wateja wamefurahi, wateja tuliotatulia changamoto zao wamefurahi na wameridhika na huduma zetu, na tutaendelea hivi hivi kwa kata nyingine. Wateja kule ni kwamba ni sehemu mpya ambayo umeme unategemea kuingia. Kwa hiyo tutafika pale kuwapa elimu ya jinsi ya kuunganishiwa umeme, jinsi ya kufanya maombi, lakini vile vile matumizi bora ya umeme tutawapa elimu hiyo pale. Basi na vile vile tutawafanyia application pale pale.
Naitwa Tekla Damian Ndomba, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mshikamano. Nashukuru sana ujio wa TANESCO kuja leo kufanya kikao mahali hapa, kwa sababu kulikuwa kuna changamoto kubwa sana umeme katika kitongoji changu cha Mshikamano. Kwa hiyo wananchi walikuwa na kilio kikubwa sana. Nashukuru Mheshimiwa Diwani kupitia Mheshimiwa mbunge kwamba ametupa matumaini kwamba ifikapo tarehe 1 mwezi wa 5 nadhani kitongoji hiyo tatizo litakuwa limeshapotea kabisa. Nasema asante, tunashukuru sana.
TANESCO kwa mbinu hizi ambazo mmeanza kutujia kwa wananchi, kwa sababu sijawahi kuona kikao kama hiki, wataalamu wakaja hapa kijijini na kuweza kutoa elimu ya namna hii. Kwa kweli sasa naamini kwamba mnatekeleza sera ya Chama cha Mapinduzi. Mimi naomba sasa utaratibu huu ambao mnaofanya, kwanza nilisikia kwenye redio wiki ile iliyopita kwamba mna utaratibu wa kwenda kata hadi kata. Kwa hiyo nikajua kabisa kwamba hapa Peramiho mtafika, na walisema kwamba ratiba ya Peramiho itakuwa ni siku ya Ijumaa, lakini nashangaa leo mmefika. Kwa hiyo nilikuwa nawafuatilia vizuri sana. Mimi naomba kwamba hali hii mlioianza ianze moja kwa moja, yani muwe mnakuja, sio isije ikawa kwamba ni leo tu kuja hapa. Hapa jamani ni mjini na hapa nasongea ni jirani sana. Kwa kweli mimi nawashukuru sana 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 kwa utekelezaji huo. Mshukuru na rais wetu kwa sababu tunajua kwamba pesa yote wanapokuja kuomba, yani watu wa TANESCO maana yake wanaomba kwa rais, na rais hana tatizo kwa kweli, anatoa hizo fedha ili miradi iweze kwenda kiurahisi.